Anajiita profesa. Hawa ni watu ni profesa ya vitabu, si profesa ya vitendo, si profesa wa kazi. Kwa sababu gani? Hawana chochote wanafanya. Wafuate akili yao, wafuate masomo yao, wafuate vile watu nasikia. Two, anasema hivi, to those who claiming that the government is violating the constitution, right and the freedom of worshiping, showing me which part of the constitution or the Biblia allows those ragged preachers to kill or to steal from our people through warped doctrines and instruction. Anasema hakuna mahali popote serikali anapigana na churches au inapigana na constitution au inapiga sheria ya free to worship au inapigana sheria ya kusema uhuru ya kuabudu. Anasema hakuna mahali serikali inapigana na uhuru ya kuabudu, na anasema hivi, hakuna pale Biblia imeandikwa wala hakuna pale Biblia imesema mapasta wauzie watu mavitambaa, wauzie maji. Na pia anasema hakuna kwa Biblia pale imesemekana mapasta, mabishop, makadri waue watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anasema hakuna mahali tunapigana na sheria wala hakuna mahali tunawaangizia. Kwa sababu gani? Hakuna mahali inasemekana pasta hauze maji, holy water. Hakuna mahali imesemeka kwa Biblia pasta hauze kitambaa, handkerchief. Hakuna mahali imesema pasta atolee watu ma miracle. Hakuna mahali imesema pasta aundie watu nyota zao. Hizo ni vitu ambavyo hawapingani nayo. So mimi nauliza, hizo zote umesema ni ukweli, na kwani ni pasta moja tu ndio ninyi mnafuata? Na kwani ni pasta moja tu ndio anafanya hizo vitu? Na kwani ni pasta moja tu ndio nyinyi mmeona? Na ni kwani ni pasta moja tu ndio hiyo sheria inawekwa kwake? Na kwani ni pasta moja tu ndio nyinyi unasumbua? Na huo pasta ni Pastor Ezekiel. Kwani Pastor Ezekiel peke yake ndio pasta ambao anauzia watu maji? Kwani Pastor Ezekiel peke yake ndio pasta anaibia watu pesa? Kwani Pastor Ezekiel peke yake ndio pasta ambao kuna vituko? Kwani hao Pastor Makinyari, Pastor au Mang'ang'a, kwani hao pastor wengine Nur, pastor wengine